Baada ya kumalizana na wachezaji wake zaidi ya wanane, klabu ya Simba ambao tayari imewapa mkono wa kwaheri, yani thank you. Mmojawapo ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye alitangulia kwa kuaga mashabiki wa Simba na uongozi. Alikuja Deborah Fernandez Mavambo naye aliaga, alipewa mkono wa kwaheri wekundu wa Msimbazi Simba. Mmoja wao ni Aishi Manula, Hussein Kaz, Mohamed Hussein Zimbwe sambamba na wachezaji wengine. Valentin Nouma naye amepewa mkono wa kwaheri. Wa mwisho ni Che Fondoh Malone ambaye jana kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba Che Fondoh Malone amepewa mkono wa kwaheri na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa usajili unaanza. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari imefanya usajili wa kuongeza mlinzi wa kati kutoka Afrika Kusini ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns. Anaitwa Rushine De Reuck ambaye anatumikia klabu ya Simba kuelekea msimu wa 2025 2026. Rushine De Reuck atakuwa ni mlinzi wa kati akisaidiana na Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue ambao tayari bado wamesalia wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Che Fondoh Malone kupewa mkono wa kwaheri. Wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana wamefanya matukio mawili. Tukio la kwanza ni kumtambulisha Betway kama mdhamini wao mkuu ambaye ameweka udhamini wa takribani miaka 3 kwa dau la shilingi bilioni 20, ambapo kwa takriban mahesabu ya haraka haraka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba itaingiza bilioni 6 kwa mwaka. Moja ya mambo mengine ambayo klabu ya Simba imefanya ni kuonyesha jezi mpya ambayo kwa mujibu wa picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii Rushine De Reuck tayari ameonekana akiwa na jezi ambayo ameivalia mbele ikiwa na nembo ya Betway, begani ikiwa na Jayrutty pamoja na nembo nyingine za wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ya wadhamini ni Betway akiwa kama mdhamini mkuu, lakini begani kuna mdhamini mwenza ambaye ni Jayrutty katika masuala ya utengenezaji wa jezi ambaye alisainiwa miezi kadhaa iliyopita. Wekundu wa Msimbazi Simba wameelekea tayari Ismailia kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, ambapo wataweka kambi nchini Misri katika mji wa Ismailia ambao msimu uliopita waliweka kambi huko wakijiandaa na msimu ujao. Mmoja ya nyota ambao walionekana kutajwa zaidi kuondoka wekundu wa Msimbazi ni Leonel Ateba ambao moja ya klabu kutoka Uarabuni zilivutiwa na huduma yake Leonel Ateba, lakini leo kwenye msafara wa wekundu wa Msimbazi Simba ameonekana. Lakini mwingine ni Joshua Budo Mutale ambaye pia ameonekana kwenye msafara, ambaye kwa siku chache zilizopita alitajwa sana kuondoka na kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa mwaka 2025 2026. Hizo ni updates kutoka wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia ni kwamba Simba Sports Club imemalizana na kiungo ambaye anaitwa Lassine Kante pamoja na Maema kutoka nchini Kenya. Jeba Jeba naye tayari kuna tetesi zinazomtaja huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo jana walisema tayari kila kitu kipo tayari kwa kutambulisha nyota wake wapya kuelekea msimu wa mwaka 2025 26. Unaionaje Simba ya msimu wa mwaka 2025 26? Kwenye komenti yako hapo tuambie. Hii ni Flow Update, subscribe, comment, like, share, bonyeza alama ya kengele. Uwe na wakati mwema mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa nguvu.